Bana, mechi ya kwanza imekamilika, Nyambaya Cargo Limited dhidi ya Muhimbili, na Nyambaya wameibuka na matokeo ya goli 5-0. Tunaye mchezaji wa zamani wa Tanzania, lakini pia ni mwandamizi kwenye masuala ya mchezo wa soka, lakini pia ni kocha wa Nyambaya Cargo Limited, Kenneth Mkapa. Faza, kwa weledi wako na kuwepo kwenye mpira muda mrefu, mashindano ya Silent Ocean Ramadhani Cup 2023 ndo haya. Michezo mitatu kwenye benchi la Nyambaya, na namna ambavyo vipaji, ushindani na ubora wa mashindano kwa mwaka huu, unaweza ukaeleza nini kwa Mtanzania wa kawaida aweze kuelewa? Karibu babangu.
Kuna matokeo chanya ya mashindano jinsi ambavyo yanaonekana. Kuna wachezaji wengi vijana ambao wanaonyesha umahiri mkubwa katika kucheza mchezo huu wa soka, na ambao nadhani wengi hawachezi kwenye vilabu vya ligi zile kuu mbili, ya kwanza na ya pili kwa Tanzania bara na visiwani. Kwa hiyo hii imekuwa ni platform kwa vijana wale ambao wako pembeni bila kuwa na vilabu kuonesha umahiri wao. Kucheza katika uwanja huu mida hii inaweka katika ngazi nyingine kabisa, kwa sababu kama unavyojua tumezoea vilabu vingi vyetu sisi vinacheza katika viwanja vya kawaida. Hapa hii mbali ya kuwa ni burudani, kumekuwa na ushindani mzuri sana. Timu zinaonekana zinacheza kwa mpangilio, zinapata matokeo mazuri, zinacheza vizuri, vipaji vipo. Nadhani ni mwendelezo mzuri wa FA kwa maana ya TFF katika kutoa fursa kwa vijana wengi kuweza kuonesha vipaji vyao vya kucheza mchezo wa soka katika nchi yetu. Sijui kwa wingi kiasi gani walimu ambao wanafuatilia haya mashindano hapa, lakini najua wale waliopo watakubaliana na mimi ya kwamba kama wanahudhuria katika mashindano haya watakuwa na vitu vya kuvuna kuweza kupata vijana ambao wanaweza wakasaidia katika timu zao na baadaye huko mbele usoni kwa maana ya taifa.
Tunahitaji kama taifa mashindano ya namna hii kwa kiwango gani kwa kurutubisha vipawa vya vijana wetu wadogo ili wawe na manufaa kwa taifa? Tunahitaji kwa kiwango gani aina ya mashindano kama haya? Karibu Kenneth Mkapa.
Kiwango kikubwa labda pengine muda au nafasi ya kuchezwa haya mashindano pengine ndio haupo, lakini ninachoelewa mimi ni kwamba kuna tofauti kubwa ya wakati huu na kipindi sisi tunacheza. Wakati sisi tunacheza kulikuwa na viwanja vingi sana nchini, viwanja vingi sana. Kwa hiyo ina maana ya kwamba kulikuwa na vilabu vingi sana na wachezaji wengi sana walikuwa wanacheza kuonyesha huo uwezo wao na kupata nafasi ya kusajiliwa katika vilabu mbalimbali hapa Tanzania. Sasa hivi hiyo nafasi imekuwa finyu, viwanja viko vichache. Kwa hiyo kama kutakuwa na fursa sio tu Dar es Salaam hapa, ina maana kwa mfano kama kungekuwa hii ni mipango ya ni programu ya TFF kila kipindi hiki, kila mkoa wenye viwanja vizuri kuweza kuhakikisha kwamba mpira unachezwa na walimu wanaenda huko wanaangalia vipaji, tungeweza kutoa vipaji au wachezaji wengi sana wazuri ambao wangekuja kusaidia katika vilabu na hatimaye timu ya taifa huko mbele.
Nataka turudi kwenye timu yako sasa, Nyambaya Cargo Limited. Michezo mitatu, sare 2-2, mkapoteza 1-0. Leo mnampiga mtu goli 5. Mnakuwa timu ya kwanza kufunga magoli mengi kwenye mashindano, lakini mnafikisha alama 4. Kwenye kundi lako sasa unajiona wapi kuelekea mchezo wa mwisho?
Sisi tulianza vibaya na tulianza vibaya, tulikuwa na mambo mengi sana, sio ya kiutawala katika timu, ni masuala ya kiufundi kwa maana ya wachezaji. Hatukuwa na wakati mzuri nadhani kulinganisha na vilabu vingine vyote kwa jinsi ninavyoviona katika maandalizi yetu. Sisi tulikuwa na time ndogo, Alafu kwa maana ya kuwa na time ndogo hatukujiandaa vizuri mwanzoni, tulikuwa tunachanganya mambo ili tuweze kucope na ushindani ambao upo katika mashindano. Pole pole, baada ya makosa mengi katika mechi ya kwanza, tulisahihisha katika mechi ya pili, ingawa tulipoteza, lakini tumekuja kujumuisha makosa ya mechi ya kwanza na masahihisho ambayo tuliyapata katika mechi ya pili kuweza kucheza vizuri kwa kusogeza asilimia katika mchezo wa leo na hatimaye kuweza kupata hayo magoli matano ambayo unayasema katika mechi moja. Kwa hiyo sisi tunaimarika na tuna tamaa ya kwamba tunaweza tukapata nafasi ya kusogea katika hatua ya robo finali.
Nataka kuniambia la mwisho kabisa kabla mwenzangu hajauliza, kwa waandaaji Silent Ocean wenyewe, una rai gani kwa watu ambao wamewekeza nguvu zao hapa kabla tujaanza kuzungumza mambo mengine?
Mimi nilisikia ya kwamba wachezaji wa Premier na ligi daraja la kwanza kwa maana ya champion baina ya huku bara na Unguja hawaruhusiwi kucheza ili kutoa nafasi kwa vijana wengi ambao wako huru au madaraja ya chini zaidi kuonyesha vipaji vyao. Lakini hapa naona hilo jambo kama halizingatiwi. Kuna wachezaji ambao wanacheza championship na hivyo kunyima fursa kwa wachezaji ambao wanacheza madaraja ya chini au hawana vilabu kuonyesha vipaji vyao. Kingine ni kwamba najua wanawekeza hapa wawe wajiongeze kwa kuwa na pengine baada ya mwisho wa mashindano haya wawe na combine ambayo itakuwa inatengenezewa mipango ya kukutana au kama wao kuwa na timu ambayo imara kwa maana ya ule mjumuisho kuweza kuwa nao wao kuwachukua, sababu ni mashindano ya kwao, wanaweza wakachukua huo mseto alafu wakaja wakapata timu moja nzuri ambayo inaweza ikawasaidia. Aidha wao wenyewe watafutie nafasi za kucheza katika vilabu vingine ili kuonyesha vipaji vyao.
Na katika hatua hii ambayo michuano hii ya Ramadhan Cup ambayo imefikia, tathmini labda unaiona ikielekea wapi?
Hili ni jambo kubwa, ni jambo kubwa, sio jambo dogo, na kadri unavyoona hapa ni kwamba saa hizi karibu saa 5 ya usiku, lakini halaiki ipo ya kutosha ambao wamekuja hapa kuangalia huu mpira. Maana yake ni kwamba watu wanafuatilia na sio kufuatilia, wanaburudika. Maana halisi ya mchezo wa football kwa maana ushindani na burudani inapatikana hapa. Kwa hiyo sio jambo dogo, nadhani ni jambo la kutilia maanani na hao waandaaji wanapaswa wapate support kwa wadau wengine ambao wanaweza kushirikiana nao ili kuimarisha nyanja nyingi sana hapa ambazo zinalegalega ili kuwa mwakani kuwa na michezo mizuri kuliko ya wakati huu.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.